Ndugu zangu wa Kigoma,
Tusikilizane basi wazee. Wazee tulie, tulie, tulie.
ndugu zangu wa Kigoma, katika maisha, kwenye kila fanikio changamoto ni kitu cha kawaida. Changamoto ni kitu, changamoto ni kitu. Mtu yeyote unayemwona kafika sehemu fulani, lazima kuna magumu kayapitia sana. Mvumilivu, aliteseka, alihangaika, aliumia, akafika hatua fulani. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Huyu Baba Levo si tunamjua wote? Si tunamfahamu wote? Si mtoto wa nyumbani? Baba Levo miaka kadhaa nyuma alikuwa kama sisi tu hapa, si ndio?
Oya mtoe udogo njoo. Anakufa. Wazee vipi?
Jamani, Baba Levo si tunamjua? Si ndugu yetu? Baba Levo miaka kadhaa nyuma naye alikuwa anahangaika na aso. Uongo kweli? Alikuwa anahangaika sana. Akawa anapewa majina kibao. Wengine wakamwita majina ya hovyo kabisa.
Wananiitaga chawa.
Chawa, mara sijui nani, kiroboto, mambo kibao. Kila maneno ya kumvunjia heshima. Uongo kweli? Hakukata tamaa, alipambana mpaka leo amefika hatua hii. Kweli au sio kweli? Lazima na sisi tujue kwamba katika maisha changamoto ni kitu cha kawaida. Mimi mwenyewe sijatokea tu ghafla, nyinyi si mnajua. Nimetokea Tandale, nimepambana, nimehangaika mpaka kufikia hapa. Sasa kuna watu Kigoma we, CCM we, hakunaga fanikio lolote la kiurahisi, lazima tukubaliane nalo hilo. Lazima kuhangaika, lazima kupambana. Sasa tusikubali akatokea mtu akatujaza maneno ya kijinga, tukachukia viongozi wetu, tukachukia ndugu zetu, akasababisha wenyewe kwa wenyewe tupigane. Tusikubali. Unasema tusi akasababisha eti vijana tufanye vurugu, si tufanye maandamano ya kijinga, si kufanya nini. Tusifanyaje? Maisha ni kupambana, lazima tupambane. Baba Levo angekata tamaa leo hii asingekuwa hapa alipo. Na mimi nikiwaangalia nyie na kesho na kesho kutwa nawaona ndio mtakuwa kina Baba Levo, kina Diamond wa baadaye. Uongo kweli? Uongo kweli? Mimi sio mtoto wa kishua babu. Mimi ni mtoto wa kimaskini, nimepambana nimefika hapa. Katika chama hichi hichi kinachotawala, katika viongozi hao, lakini nimetoka.